Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani. Karibu tena mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuweza kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuweka comment ya kwako, lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kujibu swali letu la siku, na tayari tumekwisha kuambia moja kwa moja. Hakikisha unaweka mawasiliano ya kwako basi ili tuweze kujua namna gani ambavyo tunaweza kukutumia zawadi yako popote pale ulipo. Lakini mtazamaji wa Zoomer Online TV, endelea kufuatilia, lakini pia una nafasi ya kujibu swali ili kuhakikisha kwamba unapata zawadi zetu ambazo tunazitoa moja kwa moja kutokea hapa Zoomer Online TV. Na leo pia nitakuwa na swali rahisi sana la kimichezo ambalo hapo baadaye baadaye nitakuwa ninakutajia swali hilo ili uwe wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unalijibu na unapata nafasi ama unajishindia zawadi zetu ambazo tunazitoa. Basi karibu sana nikujuze taarifa kubwa ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo, lakini ishu kubwa ni kuhusiana na ishu ya Clatous Chota Chama, mchezaji huyu nyota mkubwa wa klabu ya Wekundu Msimbazi akitokea pale Zambia. Lakini pia niko na taarifa kutoka kwa Mkongomani ama inayomhusu Mkongomani. Hapa namzungumzia Jean Baleke, mchezaji huyu ambaye ameonekana kuwa na msimu bora sana, kuwa na kipindi kizuri zaidi katika klabu ya Wekundu Msimbazi kwa muda mchache ambao ameweza kuungana na klabu hiyo. Karibu sasa nikujuze taarifa hii kwa undani zaidi, ikiwa ni siku kadhaa tokea zilipoweza kusikika kelele tofauti ama wadau mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na ishu nzima ya Jean Baleke, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, kwamba ana mkataba na klabu ya TP Mazembe na kwamba tayari klabu hiyo imekwisha kupokea ofa mbalimbali kutoka kwenye vilabu mbalimbali vikihitaji huduma ya mchezaji huyo. Leo tumekuja na taarifa rasmi kabisa kuhusiana na Jean Baleke, ikiwa tayari alikwisha kuhusishwa kwamba huenda akaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku viongozi wa klabu hiyo wakieleza na kusema kwamba bado wana mkataba na mchezaji huyo, ikiwa walinunua sehemu ya mkataba aliyokuwa nao dhidi ya klabu ya TP Mazembe. Sasa ni kipi ambacho kimeweza kuzungumzwa? Ni kwamba klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi tayari imekwisha kuanza kutengeneza nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba inasalia ama inabakia ama inambakisha Jean Baleke katika kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ama msimu huu ambao tunauelekea sasa, huku tayari msimu mwingine ukiwa umekwisha kutamatika. Ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi imeweza kuafikiana makubaliano na mchezaji wao Jean Baleke ama nyota huyu kutokea pale Kongo ili kuweza kununua ama kwenda kununua mkataba wake na TP Mazembe ili awe mchezaji halali wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini nikujuze tu mtazamaji ni kwamba Jean ameshasema ama alishazungumza na kusema kwamba anafurahishwa sana na maisha ya klabu ya Wekundu Msimbazi na pia anapenda project ya Simba wanayoifanya kwa sasa, kwani itampa platform nzuri ya kuweza kuonekana zaidi kupitia michuano ya kimataifa ambayo Simba wanashiriki kila msimu. Lakini pia ikizingatiwa kwamba Simba Sports Club ni klabu pekee ambayo itakwenda kushiriki kutokea katika kanda hii, itakwenda kushiriki ile michuano ya Kiafrika ama ile michuano mipya ambayo imeanzishwa rasmi ya Super League ama African Super League. Hii ndo timu pekee kutokea Afrika ya Mashariki itakayokuwa ikishiriki. Lakini pia ikumbukwe Jean Baleke alijiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa mkataba wa mkopo, tunaweza kusema hivyo, mkataba wa mkopo wa miaka miwili ambao Simba waliweza kulipa wote ama walilipa cash. Hivyo ndani ya miaka hiyo miwili ambayo atakuwa Simba, basi TP Mazembe hawatakuwa na mamlaka yoyote ya kuweza kumuuza mchezaji huyo bila idhini ama bila ruhusa kutokea kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo ndio wamiliki na wa mchezaji huyo Mkongoman Jean Baleke kwa muda wa miaka miwili iliyotimia. Na mpaka sasa ni kwamba klabu ya TP Mazembe wamekubaliana ama kama watakubaliana basi na klabu ya Wekundu Msimbazi kumuuza mchezaji huyo, basi watalazimika kugawana asilimia za mauzo watakayoyapata juu ama kuhusiana na mchezaji huyo. Hadi sasa Jean Baleke ametumika ama ameitumikia Simba kwa nusu msimu, hivyo amebakisha mwaka mmoja na nusu wa kuweza kuwepo katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo ni wazi kwamba sasa kama Simba watafika makubaliano na TP Mazembe kuweza kununua mkataba wote uliosalia, Basi Jean Baleke atasalia Simba kwa misimu minne, yani hadi msimu wa mwaka 2028 2029. Hivyo kwa sasa Simba wamejihakikishia kuweza kusalia na mchezaji huyu kutokea pale TP Mazembe alionekana kung'ara katika msimu ama katika nusu msimu aliyoweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na habari hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, nikujuze tu tayari hekaheka za usajili zikiwa zinaendelea, huku vilabu mbalimbali vikiendelea kufanya scouting ya maana kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji walio bora, lakini hii inaweza kuwa ni tofauti sana kwa baadhi ya mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi, na huenda ikawa ni habari ambayo haitowafurahisha kamwe endapo watasikia kwamba mchezaji mkongwe lakini mchezaji mwenye sifa iliyodumu kwa muda mrefu na mchezaji mwenye viwango vizuri kutokea klabu ya Wekundu Msimbazi, hapa namzungumzia Clatous Chota Chama, atatolewa ama ataondoka ama watampa mkono wa kwaheri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tayari tetesi zilionyesha kwamba mchezaji huyu huenda akaachana na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024, jambo ambalo lilitokea pia msimu uliopita na kusababisha klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kutokufanya vizuri ama kutokuambulia chochote katika michuano ambayo walishiriki, ikiwemo michuano ya ndani kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ile michuano ya Afrika kwa maana ya CAF. Sasa ishu imezungumzwa kwamba tayari mchezaji huyu wanavyodai ni kwamba ataachana na klabu ya Wekundu Msimbazi, ingawa mtazamaji wa Zoomer Online TV usitie mashaka kwa kuwa sisi tumeamua kuifuatilia story hii kwa undani zaidi, ambapo taarifa hii imeweza kukanushwa vikali ama imeweza kukanushwa kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kuondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Na nikukumbushe tu mtazamaji ni kwamba Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alikwisha kuzungumza na kusema kwamba miongoni mwa makosa waliowahi kuyafanya ni kumwachia Jose Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama kuweza kuondoka katika klabu hiyo, jambo ambalo liliwafanya kuweza kutokufanya vizuri. Hivyo amekwisha kudhibitisha na kusema kwamba taarifa hizi sio za kweli na hawako tayari kuyarudia makosa ambayo waliyafanya kwa misimu iliyopita yakawapelekea wao kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali. Hivyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ni hakika sasa kwamba mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ataendelea kusalia katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu tena huu wa mwaka 2023 2024. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Endelea kufuatilia Zoomer Online TV wewe mtazamaji, na mimi kazi yangu kubwa ama kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na za kiburudani. Yes, kabla sijapitia comment na maoni ya wadau mbalimbali, basi niweze kuweka swali la siku. Hakikisha kwamba unajibu kwa ufasaha, alafu unapopata ujumbe basi wa kwamba weka mawasiliano kwako, ni vizuri tukawasiliana ili uweze kuhakikisha kwamba unapata zawadi yako, zawadi nzuri sana kutokea Zoomer Online TV. Jibu swali uwe wa kwanza, lakini jibu swali pia kwa ufasaha ili uhakikishe kwamba unajinyakulia ama unajichukulia zawadi nzuri sana kutoka Zoomer Online TV, na wewe ndio utakuja kutuambia kwamba umepata zawadi yako kupitia hapo kwenye comment. Swali la siku ama swali la leo linauliza hivi, ninasema Moses Phiri, mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, alipata majeraha akicheza mechi kati ya Simba ama ikicheza mechi kati ya Simba na timu gani? Moses Phiri alipata majeraha yaliyomweka benchi ilipokuwa ikicheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi na timu gani? Yes, jibu swali hilo kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Weka comment ya kwako, kuwa wa kwanza kuiweka comment ya kwako, alafu tutakuwa tunakupa zawadi yako moja kwa moja, utakuwa unaiambulia na inakuwa imekaa vizuri zaidi. Basi nipitie maoni kwa ufupi na kwa haraka kidogo, nipitie maoni mbalimbali ambayo yametumwa na wadau wetu mbalimbali wanaoifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anasema haya, huyu anasema anaitwa huyu anaitwa Margaret, okay. Huyu anaitwa Margaret Constantine anasema Tshabalala ni wa Simba tu asiachwe. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Slim Thekdi The Kid. Oh, okay. Slim the Kid anasema asiri ni kitu muhimu sana katika usajili Simba. Tunasikia wengi, lakini inafika wakati wachezaji muhimu wanaishia kuwatangazia wenye nia na maendeleo ya michezo. Haya, asante. Huyu anaitwa Kulandera 2020 anasema akili zetu zote zipo na Super League, fanyeni ukweli, fanyeni kweli, tuonyeshe ulimwengu kuwa tumo. Masanja ya juu au masafa ya juu, nataka kusema hivyo. Asante sana Kulandera. Huyu anaitwa Mazuri Mazuri anasema Shabalala asiende, abaki Simba, mtaua timu. Asante sana. Asifu Suleiman anasema jazi jezi haya. Anasema jezi mbaya sijaipenda, inakuja jezi. Tulia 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 Asifu. Haya, huyu anaitwa Chazi Ndahaya anasema ila tunaomba uongozi uwe makini tu. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Maduhu Ndebile anasema hivi vyuma na vielewa sana Simba nguvu moja. Asante sana. Alfred Rutaguza unasema hamna hela ya kusajili hata wawili kati ya hao. Haya, amezungumza hivyo. Philipson Kisindo anasema kila laheri, alafu ameweka makopakopa ya kutosha. Haya, huyu anaitwa Said Mana. Hongera Sunderland, tunakutakia kila laheri, ufanikishe vyema kazi yako na utufurahishe wana Msimbazi, ukamalizia na makopakopa ya kutosha. Lakini pia nikutangaze Said kwamba wewe ndiye uliyejibu swali letu kwa ufasaha zaidi kwamba John Raphael Bocco amecheza kwa misimu 6 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuanzia mwaka 2017 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Hatujajua kwa msimu wa mwaka 2023 2024 itakuwaje. Hongera sana, nimekuambia hapo, weka mawasiliano alafu moja kwa moja tuwasiliane na wewe. Huyu anaitwa Huruma Bugali anasema tunasubiri huku Tunduma. Haya, wanasubiri jezi Tunduma. Simba bila shaka amesikia na jezi zitafika huko kwa wakati. Huyu anaitwa Benny Joseph Msengezi anasema Mbeya, anatokea Mbeya. Huyu anasema John Bocco amecheza misimu mitano Sunderland, misimu mitano Sunderland the only one. Alafu akamalizia Zuma the best. I say wewe ni the best zaidi. Asante sana Ben Joseph, endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Next time ujaribu tena. John Raphael Bocco amecheza misimu 6 bana, misimu 6 pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi tokea alipotoka pale Azam. Basi nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV ambaye unaendelea kuifuatilia Zuma, lakini hakikisha unaweka comment ya kwako, lakini hakikisha pia umesubscribe na kuigusa alama kengele. Mimi sina mengi, nikutakie tu wakati ulio mwema na ubaki salama kabisa.